Habari ili kulitengeneza taifa kutambua kwanza uzito na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kuna mdororo mkubwa katika watu kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ambao watachagua viongozi wa vijiji na mitaa yetu nchi nzima hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Jambo hili linaonekana linapewa uzito mdogo kwanza na vyombo vyetu vya habari na pengine wananchi katika ujumla wake, kwa sababu ya kitu kinachoitwa voters apathy, yaani hali ya wapiga kura kukata tamaa na kutokutaka kushiriki katika process yoyote ya kiuchaguzi. Majuzi tumemsikia rais wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao watashindwa kuhakikisha kwamba zoezi hili limeandikisha watu wa kutosha watachukuliwa hatua za kisheria. Sasa mimi siko hapa kuanza kupinga ama kukubaliana naye, lakini nataka kumkumbusha rais kwamba mdororo unaoendelea nchini ni matokeo ya kauli, matendo na tabia za rais. Rais mara kwa mara amewalazimisha Watanzania waamini chama pekee kinachostahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi. Rais mara kwa mara amewatisha watendaji wa serikali kwamba wakitangaza vyama vingine au wagombea wa vyama vingine kushinda uchaguzi wowote, wanahalalisha wao kufukuzwa kazi. Tumeona matokeo ya uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kama mnakumbuka Kinondoni ilivyokuwa, Siha ilivyokuwa, Buyungu kule Kigoma, ambako wananchi walipiga kura kuwachagua wanaowataka, matokeo yakabadilishwa kwa nguvu, taratibu zikakiukwa na waliomtangaza akawa ni wa chama chao cha Mapinduzi. Kwa muda mrefu tumelalamika kama chama na kama vyama vyote vya upinzani pamoja na taasisi nyingine ambazo ni za kijamii na za kiraia kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo tangu kanuni zinatengenezwa za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliona na tulihisi nia mbaya ya serikali kwamba lengo la rais na serikali yake ni kuhakikisha kwamba chama chake kinashinda hata kwa haramu. Kwa hiyo ikawekwa mifumo ya kikanuni na baadaye miongozo ambayo haikuwa na consensus ya vyama vya siasa, na wale wale ambao ni sehemu ya mchezo wakawa ni wachezaji, vile vile ni waamuzi wa ndani ma referees, na ni waamuzi wa nje ma linesmen, na vile vile ni makamisa wa mchezo wenyewe. Sasa wananchi wameonyesha wamechoshwa na kauli kama hizi, wanataka kususa uchaguzi huu. Rais ana panic, waziri wake Jafo wa TAMISEMI ana panic, wanaanza kutoa kauli za vitisho, tena kauli ambazo zinavunja kanuni zao wenyewe walizozitangaza. Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikanuni. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka minne almost, mitatu na nusu kwenda miaka minne. Kujiandikisha na kupiga kura ni majumuisho ya process, chakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka minne mitano iliyopita. Sasa wewe unazuia kazi za siasa kwa miaka minne, afu leo unawaambia Tanzania mjiandikishe mpige kura. Tumpigie kura nani ambaye ametufikia kwa miaka hii minne? Tumpigie kura yupi ambaye tumeweza kumpambanua na kumtofautisha na mwenzake? Miaka minne Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachofanya siasa katika nchi hii. Kama kina wanachama hao wanaoringa wanao, kwa nini wanachama wao hawaendi kujiandikisha kupiga kura?
Unapoharamisha kazi za siasa kwa miaka 4 katika nchi, unaiparalyze nchi. Una paralyze the future of the country. Na ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa tunauona kama jambo jepesi, lakini hawa ndio watu wanaosimamia maisha ya kila siku ya wananchi. Hawa ni watu ambao wanasimamia huduma mbalimbali zipatikane kuunganisha jamii. Hawa ndio watu wanaoishi na wananchi. Ikulu za wananchi ziko kwenye serikali za mitaa. Unapoanza kuparalyze system za katika jamii, unaleta mfarakano mkubwa, unajenga chuki na unajikuta unapata viongozi ambao hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuwaongoza wananchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo athari kubwa za kinachoendelea leo sio kujiandikisha. Athari kubwa ni kwamba Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, wa maeneo yote wataathirika sana kwa namna ya viongozi tutakaowapata katika uchaguzi unaofanyika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Sasa ndugu zangu, tunamwambia sisi kama chama tunatoa rai kwa Watanzania. Tusisusie uchaguzi huu. Kwa sababu wako baadhi ya watu wanasema, wanashauri, wanasema vyama vya upinzani ama Chadema susieni uchaguzi. Ni makosa makubwa, ni aibu kususia uchaguzi huu. Kwa sababu wenzetu upande wa pili wanatamani tususie uchaguzi huu. Leo kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, naomba nitoe rai kwa Watanzania. Kwa muda wa siku 3 zilizoongezwa, viongozi wetu wa ngazi zote, wa kanda, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, wa kata, wa vijiji na hata wanachama wa kawaida, wahamasishane, watoke kwa wingi, kwa maelfu kwenda kujiandikisha kupiga kura. Hatuna sababu na hatuwezi kwa sababu ya kususia uchaguzi huu, kwa sababu tutakuwa tumeasusia maisha yetu na mustakabali wake ijayo. Tunatambua kuna changamoto nyingi kwenye uchaguzi huu. Tunatambua kuna hila mbaya nyingi katika uchaguzi huu. Tunatambua yametoka maelekezo mengi kwa rais. Kwanza kwenda kwa ma-DSO, wakuu wa usalama wa wilaya, kwamba wahakikishe lazima tuna CCM inashinda kwa nguvu. Kuna maelekezo kwenda kwa watendaji wa kata nchi nzima yaliyofanyika Ikulu. Ajenda kubwa iliyozungumzwa ndani pale ni kwamba wahakikishe maeneo yao lazima washinde. Watendaji wa serikali ambao wanasimamia chaguzi hizi wamelazimishwa lazima washinde. Tunataka tumwambie Rais Magufuli, unaweza ukamlazimisha ng'ombe au mnyama yoyote kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kunywa maji. Tutashiriki chaguzi hizi na tutashinda sana. Japo tumefungwa mikono na miguu kwa miaka 4 iliyopita, tunakwenda kushiriki chaguzi hizi na tutashinda, na tutashinda sana. Na Watanzania waache woga. Njia pekee ya kukabiliana na mbabe wako ni kumkamata pembe zake. Hatuwezi kuingiza woga tukategemea tutabadilisha nchi. Haya ni mapambano ya kisiasa, na kama ni mapambano ya kisiasa, acha Magufuli na timu yake watumie mbinu zozote wanazotaka. Sisi tutatumia nguvu ya umma kuhakikisha kwamba tunashinda katika chaguzi hizi. Twendeni tukajiandikishe wote, Wanachadema wote na wasio wanachadema, Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao, twendeni tukajiandikishe kwa wingi katika siku 3 zijazo. Ndio rai yangu. Na tunasema, nimemwambia Waziri Jafo, acheni vyama vya siasa vifanye kazi yake. Vyama vya siasa tunanyimwa hata kuhamasisha watu wetu kwenda kupiga kura, kujiandikisha. Nategemea wapiga kura watatoka wapi kama sisi wadau wenye vyama tunakatazwa? Lakini ma-DC, watendaji wa CCM, wa serikali, wao ndio wana jukumu la kuhamasisha wananchi. Uwezo huo hawana. Huko kukubalika kwa jamii, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawapo. Jamii imeshawahama siku nyingi, wasilazimishe. Wao walifikiri dola itawasaidia kuwajenga wao kama chama. Sasa leo mna extend kwa siku 3. Eti ma-DC ndo wanaanza kutembea barabarani na vipaza sauti, wananchi mkajiandikishe. Ma-DC wana capacity gani? Wana legitimacy gani ya kisiasa? Kama vyama vya siasa venye wawakilishi wake, wabunge, madiwani, wenye vitu wenyewe wa mijiji waliopo na mitaa, Hawaruhusiwi kufanya kupitia vyama vyao kuhamasisha watu wao wakajiandikishe. Mbunge huruhusiwi kuhamasisha watu wakajiandikishe. Chama chako hakiruhusiwi. Wanaruhusiwa watendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi pekee. Alafu watu wanakataa kwenda kwenye vituo, tunashangaa. Rais atambue kwamba kinachoendelea ni zao lake, na tutaliona hili zaidi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini sisi kama Chadema tunasema Watanzania watoke sana, watoke waache tofauti zao huko chini. Tunahitaji viongozi wazuri. Taifa linahitaji viongozi wazuri, viongozi makini ambao watasimamia maslahi yao kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tusifanye kosa la kufikiria Rais Magufuli anayepata hasara ama serikali yake. Tunapata hasara sisi wananchi. Kwa hiyo rai yetu kama Chadema, tunawaomba Watanzania wote kwa wingi wao wote wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa siku 3 zilizobaki. Nina hakika tuna uwezo mkubwa wa kulihamasisha taifa likajiandikishe. Kama ninyi ndugu waandishi wa habari mtafanya wajibu wenu, Watanzania watoke wakajiandikishe. Kususa uchaguzi sio solution, sio suluhisho la matatizo ya kidemokrasia yanayotukabili katika nchi. Lazima tupambane nayo, tupambane nayo kwa action, sio kwa kulala nyumbani na kususa uchaguzi. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kama nilivyosema, kwa kweli tutazungumza kwa kifupi. Ningetamani niishie hapo nikiwaomba ujumbe huu muupeleke na muurudie, muurudie, na ninyi muongeze mengine kuhamasisha jamii ione jukumu hili kama letu wote, bila kujali mtu na chama chake, wawe wa Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie hao viongozi wa serikali hawa eti ndio watuchagulie destiny ya maisha yetu kwa miaka mingine 5 ijayo. Tulikataa hilo, to take action wenyewe. Kila mmoja wetu achukue responsibility kama raia wa Tanzania, kama raia wa nchi huru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa tamko la chama kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maelekezo yako tutachukua maswali machache sana kama yatakuwepo kutoka kwa waandishi wa habari. Kama kutakuwa hakuna, tutaomba kwamba utakuwa mwisho wa mkutano kwa siku ya leo. Kuna mkono mmoja kutoka kwa Khalfan, kama kuna mkono mwingine kutoka kwa Msuya, kwa Wananchi The Citizen, kuna mkono kutoka kwa John wa Daa Mpya. Tutachukua raundi moja tu, kwa kama kuna mtu anataka kuuliza swali basi angalie raundi ya kwanza hii na moja. Baada ya hapo tutakuwa tunamaliza mkutano wetu kwa siku ya leo, tutakuwa tunawahi kwenda mahakamani. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, nitaomba swali la kwanza la Khalfan Halfa. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Halifa Saidi, natokea gazeti la The Citizen. Nitaka tu kupata ufafanuzi kwa ili tuweze kuwaelimisha watu vizuri. Vyama vya upinzani vimezuiwa kwa namna gani kuhamasisha watu kujiandikisha kwa ajili ya hizi chaguzi za serikali za mitaa? Nataka unaposema kwamba serikali imezuia vyama vya upinzani kuhamasisha wananchi kujiandikisha, ni kwa namna gani mmezuiwa? Nataka tukufahamu hilo hapo.
Nashukuru sana. Swali la pili kutoka kwa Msuya.
Mimi na swali nje ya context, naruhusiwa?
Nitashukuru kama tunaweza tuka arrange anything do kama ni nje ya context hii, basi angalau baadaye tu arrange, tunaweza tukafanya, mwenyekiti yupo, baada ya mahakama tunaweza arrange tukafanya hiyo exclusive pembeni kidogo. Kama itakupendeza tutashukuru sana. Na kama kuna swali jingine ambalo liko context nje ya muktadha wa leo, basi angalau nikaomba tuka arrange interview ya pembeni na mwenyekiti kwa wakati ambao mwenyekiti atakuwa nafaa zaidi. Ili tubaki kwenye swala moja la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutashukuru sana. Swali lingine, karibu John.
Naitwa John Mkirobe kutoka Damka.com. Na swali kwa mwenyekiti. Mwaka juzi, mwaka jana wakati unatangaza kukiondoa chama chako kwenye chaguzi ndogo zilizokuwa zinapita, ulisema kwamba hauko tayari kushiriki chaguzi ambazo wanachama wako na viongozi wako wanahujumiwa na CCM kwa kushirikiana na dola, hadi wengine wanapigwa, wanaumizwa. Sasa leo unarudi kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo umeeleza hujuma ziko pale pale na hujuma zimeendelea kuzidi kutokana na namna ulivyo address hapo. Swali langu, je, sasa maana yake umetangaza kurudi kwa umekirudisha chama kwenye uchaguzi ukiwa tayari kwa lolote lile litakalotokea, hata wanachama wako sasa kwamba Wakiumizwa, wakifanya lolote lile, kwamba sasa ni iwe isiwe, lazima mtapambana, au imekuwaje tena? Sababu mazingira hayajabadilika kabisa.
Tunashukuru kwa maswali hayo mawili na mwenyekiti ataweza kuyatolea majibu, na utakuwa pia tunahitimisha mkutano kwa siku ya leo, na kama tulivyowaambia tumeamua kuzungumzia swala moja kubwa na muhimu na zito, swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwenyekiti atajibu maswali kadiri yalivyoulizwa.
Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa maswali mawili ambayo nitayajibu kwa haraka haraka kwa ajili kwa kweli ya interest ya muda. Tuna dakika 20 tu tunatokea mahakamani, naomba mtuelewe. Nikianza na swali la Halifa Saidi, Citizen, mmezuiwa vipi? Hata tunavyozungumza sasa hivi viongozi kadhaa wa Chadema nchini wameshikiliwa na polisi, wanaambiwa wanafanya kampeni mapema. Sasa unawezaje kufanya kampeni mapema wakati hata uteuzi wa wagombea haujafika? Kazi za vyama vya siasa, hata vikao vya ndani vya maandalizi vimeharamishwa na polisi. Tumelalamika mara nyingi, tumezungumza mara nyingi. Na hata kanuni hizi na matamko ya TAMISEMI ambayo mmeyasikia, hakuna mahali imetoka tamko kwamba vyama vya siasa vikafanya kazi ya siasa. Bado tumezuiwa kufanya kazi ya siasa. Sasa wananchi wanaandaliwa kwenye process hiyo ya kiuchaguzi kwa muda mrefu. Vyama vya siasa, Chadema, vyama vingine, vyote vina wajibu wa pamoja wa kuhamasisha wananchi. Sasa unavizuia hivi vyama, alafu unategemea wewe peke yako ndiwe mchezaji na uwe referee, alafu unaambia watu wakajiandikishe. Wanajiandikisha kwa ari iliyojengwa na nani? Interest ya kushiriki chaguzi inajengwa na hamasa ya vyama. Ukiparalyze mifumo ya kujenga hamasa katika jamii, utegemee uchaguzi lazima utegea vikwazo. Na hii ni ishara wazi kwa Rais Magufuli na chama chake kwamba nguvu ya ziada inatumika ya dola. Wananchi hao wanakaa kimya, wanaandamana mioyoni mwao. Ndio sababu wanasusa hata uandikishaji. Na ndio sababu sisi kama chama tumeona tutoke leo, angalau kwa hizi siku tatu zilizoongezwa, tuwaombe wananchi watoke kwa wingi sana wakajiandikishe. Swala la pili la John Daa Mpya, tulijitoa katika chaguzi ndogo. Lazima tutambue kuna chaguzi ndogo na kuna chaguzi za nchi nzima. Huu ni uchaguzi wa nchi nzima. Kuna zaidi ya vitongoji 64,000 vinagombewa katika uchaguzi huu. Kuna mitaa elfu kadhaa inayogombewa. Kuna vijiji almost 20,000 vinagombewa. Uchaguzi huu unajumuisha Watanzania zaidi ya nusu milioni wanaogombea nafasi mbalimbali. This is a massive process. Ni kazi kubwa sana. Na siasa haina utaratibu wowote ambao ni wa kudumu. Unabadilika kutokana na mazingira. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikataa kushiriki chaguzi za marudio kwa sababu tuliona matokeo yanavyokuwa na hali halisi katika usimamiaji wa uchaguzi ule. Tunatambua vile vile changamoto hizo zipo na nyingine zimeongezwa kikanuni katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtakumbuka ni kwa muda mrefu tulilalamika sisi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na chaguzi nyingine za nchi zisimamiwe na chombo kimoja kilichokuwa huru, tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume huru ya uchaguzi nchi hatujawahi kuipata, lakini hatutaacha kelele ya kuitafuta tume huru ya uchaguzi. Lazima tuendelee kushiriki matendo ili vile vile kutengeneza misingi ya madai tunayoyapeleka kwa serikali na umma. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchaguzi, hatuna polisi wa kwenda kwenye kila kitongoji katika nchi hii. Hatuna silaha za kwenda kuchakachua uongozi uchaguzi katika kila kitongoji. Ila tunaionya serikali itambue wananchi wana hasira na wasitake kujenga chuki na ugomvi kati ya wananchi na watendaji wa serikali watakaosimamia uchaguzi huu. Na hawa watendaji wa serikali wajue kama wana maelekezo ya kwenda kuchakachua vyama vya upinzani, watakutana na dhahama ya wananchi huko huko chini. Hilo walitambue.
Wasifikiri watakwenda wakabadilisha tu matokeo eti lazima tangazo CCM kwa sababu rais amesema. Wakichakachua matokeo yetu katika maeneo mbalimbali, tunawaelekeza wananchi wetu chini wachukue hatua. Asanteni sana.
Nashukuru sana mwenyekiti, na huo ndio mwisho wa press conference yetu kwa siku ya leo. Asanteni sana.
Hiyo arrangement ipo au ndo hiyo arrangement ipo au ndo umeenda?